Hapo mguu nyuma. Unavuta mguu. Lakini hii yote tunatekeleza agizo la makamu wa rais. Pange tu siku. Sisi tunaenda kufanya mazoezi na Mbozi Veteran. Alafu tukitoka hapo tunaenda kuifunga Mbeya Veteran. Sisi hatuna mchezo bwana. Ndugu zanguni, tuna ratiba ya maadhimisho ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana tunakimbia huko. Mimi niseme tu nimefarijika sana na uwepo wenu. Siku nyingine utakaposikia tangazo kwamba tunakuja kwenye jogging au unatakiwa kwenda kwenye jogging mahali fulani, basi jitokeze. Furaha yenyewe ndio hii, au sio jamani? Simeona hapa umepata rafiki kutoka Mbeya, dada yangu hapa wa Mbeya amepata rafiki hapa Tunduma, au hujapata?
Kabisa.
Yule pale mwenye miwani,
Sadakta kabisa.
Au sio? Kama kuna mwingine yuko juu Mailando hapo.
Uchumi unaongezeka mheshimiwa.
Basi niwashukuru sana.
Niseme tu kitu kimoja, mazoezi kwanza ni afya. Tunajua kwamba mazoezi ni afya na inahitaji hamasa sana kwa viongozi. Sisi kuendelea kuwapa hamasa viongozi ili na wananchi wetu, ili iwe inafanyika hii mara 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 kwa mara. Lakini tunasemaje? Mambo haya ambayo yanatokea kati ya muunganiko wetu kati ya watu wa Mbeya na Songwe ni endelevu. Na tunasema ni endelevu kwa sababu tunachokifanya sasa hivi ni kwamba kila ile mwisho Jumamosi ya pili ya mwisho wa mwezi, kama ambavyo agizo lililotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunatakiwa tufanye mazoezi. Ndio siku ambazo huwa tunakutana watu wa Mbeya na wa Songwe. Na hii ni swala ambalo linatakiwa lifanyike mara kwa mara. Kwa nini ambavyo tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu mwezi uliopita tulikuwa tuko Mbeya, mwezi huu tumekuwa tuko hapa kwa maana ya Tunduma, Songwe. Tutaendelea kuwa tunafanya kila wakati na tutapenda tu tunafanya at least kila baada ya miezi miwili au miezi mitatu kukutana ili tuweze kufika kukutana kwa wakati. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo sio kwamba ile miezi miwili tunapokutana tunasema kwa miezi miwili au mitatu ndio tukutane mikoa hii. Sio kwamba siku zingine hatufanyi mazoezi. Hili zoezi linatakiwa lifanyike kila wakati, na kwa programu zetu sisi za hapa Tunduma kila Jumamosi huwa tunakutana veterans, tunakutana viongozi, tunakutana na vyombo vyote vya usalama. Huwa tunafanya mazoezi haya ya kukimbia na kufanya viungo na nini ili kuweka miili yetu katika hali tayari. Kwa hiyo tunafanya kila Jumamosi, lakini hii ya Mheshimiwa Samia huwa tunaifanya kila wiki ya pili ya kila mwezi.
Pia nimemwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Chalamila kuja kushiriki kufanya mazoezi haya ya pamoja kwa maana ya jogging. Nataka niseme tu kwanza, leo ikiwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2020 tumekuwa na mazoezi haya pamoja kati ya mwenyeji mkoa wa Songwe pamoja na wakimbiaji kutoka mkoa wa Mbeya na hasa wilaya ya Mbeya. Niwashukuru sana vijana wetu
Tafadhali dereva mwenye gari aina ya T 426 B EH
wanaoongozwa na Mbeya Afya Kwanza ambao wamekuwa wakituhamasisha pia. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa kuja kufanya mazoezi pamoja. Sasa naweza nikasema tu mazoezi haya tunayofanya kwa pamoja, maana kuunganisha mikoa miwili ni chachu ya maendeleo, ni moja ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa sababu tumekuwa tukikimbia wenyewe katika wilaya zetu, wakati mwingine yanapungua hamasa. Sasa tunapounganisha hii hamasa inaongezeka na matokeo yake idadi ya wakimbiaji inakuwa wengi, wakiwemo watumishi wa serikali, na wananchi wa kawaida wakiwa pamoja na watoto kama tulivyoona. Sasa mimi nataka niseme tu kwamba huu unawezekana ikawa kama mradi. Mradi wote unapouanzisha, usipohamasisha na wenzio kukuunga, ina maana mradi huu unaweza ukarudi nyuma. Kwa hiyo sisi Mbeya, na tumeweka ombi kwa waheshimiwa wakuu wetu wa mikoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, wakae pamoja waone jinsi gani tuwe tunakimbia pamoja. Inawezekana wakasema baada ya miezi mitatu ama miezi miwili ama watakavyoona inafaa, ili yanakuwa matangazo kupitia vyombo vyetu vya habari kwamba tarehe fulani mwezi fulani tutakuwa na jogging itafanyika mkoa wa Songwe ama itafanyika mkoa wa Mbeya. Wananchi watakuwa na taarifa. Kwa hiyo tayari watakuwa wameshajiandaa na kila mmoja atakuwa amejiweka tayari kwenda kushiriki. Matokeo yake sasa mradi huu utakuwa, na ikiwezekana baada ya hapa sasa tunaweza tukaunganisha hata mikoa yote ya nyanda za juu kusini, kwamba inatokea hata mara moja kwa miezi 6. Tunakutana pamoja, tunachagua mkoa ambao ni jirani, tunakimbia pamoja. Na matokeo yake tutafanya mazoezi haya yatakuwa endelevu na yatapendwa na yatafanya kila mmoja afurahie.
Ya kwa jina naitwa George Winford Mwaitenga, ni mwenyekiti wa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Na tuko Momba Tunduma kutokana na mwaliko wa DC Irando katika kuhamasisha mazoezi wiki ya pili ya mwanzo wa mwezi kama ambavyo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan mama yetu alisema iwe wiki ya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya zetu kama wananchi kuwa vizuri ili tuweze kutimiza majukumu yetu tukiwa na afya njema au kwa ufasaha. Lakini tunapenda tushukuru serikali ya mkoa wa Songwe wakiongozwa na Brigedia Jenerali Mwangela na Mheshimiwa DC Irando, lakini pia ni DC wa Momba, lakini pia mkurugenzi wa mji wa Tunduma, kwa namna ambavyo wametupokea, wametukirimu, lakini mazoezi yalikuwa mazuri. Tushukuru kwa wananchi pia kwa kujitokeza kwa wingi, limekuwa tukio zuri na kubwa sana. Lakini pia tumshukuru DC wetu Mheshimiwa Paul Ntinika ambaye pia ameungana na sisi, kwa kweli ametupa nguvu, tumejisikia vizuri sana kuona viongozi wetu wa serikali na kushiriki nao pamoja. Tukizungumzia kwa tukio jinsi walivyoliandaa, unaweza kuona hapa nyuma kuna kuchangia damu. Sisi kama Mbeya Afya Kwanza Jogging Club pia baadhi ya wanachama wameshaenda kuchangia na mimi ninaenda pale kuchangia. Kwa mwisho wa siku unaweza kuona namna ambavyo huu ushirikiano umekuwa mzuri sana na una impact kubwa na nzuri sana katika jamii. Kuna upungufu wa damu katika benki zetu za damu, nafikiri kila mtu anafahamu. Kumekuwa na majanga hapa na pale, yanatokea ajali na nini, lakini endapo wananchi pia tutajitolea damu na vitu kama hivyo, basi inakuwa kitu kizuri, kwa sababu kesho kesho kutwa anaweza ikawa ni kwa ndugu yako amepata hilo tatizo na anahitaji la kuchangiwa damu, akienda kule hakuna, sasa inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo napenda nitumie pia fursa hii, mbali ya kuhamasisha mchezo wa jogging, mbali ya kuhamasisha watu kufanya mazoezi, lakini matukio mengine kama haya yenye tija kwa jamii ya kuchangia damu ni vizuri watu wakaitikia. Mimi nikitoka hapa ninakwenda kuchangia damu, ninaomba pia na watu wengine, hebu tujenge utamaduni huo wa kuchangia damu katika benki zetu za nini za damu, kwa sababu tunaamini kuna upungufu na mahitaji hayo yapo, na naamini Mbeya Afya Kwanza Jogging Club baada ya hapa tuna tukio hilo la ambalo tutakwenda kulifanya Mbeya la kuchangia damu pia, kwa sababu mwezi wa 4 mwishoni tuna bonanza ambalo linaitwa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club Sports and Health Bonanza. Sasa moja ya vitu ambavyo tunakwenda kuvihamasisha na kuvifanya ni vitu
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.